أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, usi nafsin awalan, kwanza kabisa ninaihusia nafsi yangu adhaifa juu ya swala zima la kumcha Allah jalla wa ala, kwa sababu alfauzu fi daraini, mafanikio yetu sisi katika nyumba mbili, ad-daru dunya wa ad-daru al-akhirah, yapo katika swala zima la kumcha Allah jalla wa ala. Fattaqullaha, basi tumche Allah jalla wa ala ili na sisi tukapate aljanna. Amma katika khutba ya leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam anasema katika hadith, man asbaha minkum, yeyote yule atakayeamka asubuhi miongoni mwenu nyinyi Waislamu, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa Allah jalla wa ala amempa afya katika mwili wake. Alhamdulillah, umeamka asubuhi hali ya kuwa ni mzima, unatoka na kwenda katika pirika zako. Indahu qutuhu, akawa mtu yule ana chakula chake. Fi yaumihi, katika yani una chakula chako cha siku ya leo, alhamdulillah, ushapata riziki yako. Aminatan, akawa mtu yule ana amani katika mji wake. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama anasema katika hii hadith, fakaannama hizat lahu dunya, kama kwamba mtu huyu Allah jalla wa ala amempa dunia wa ma fiha, na yaliyomo katika dunia hii. Na kwa nini nimeileta hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama katika zama zetu hizi? Imekuwa mingi ashakwa, yale masononeko ambayo watu wanayo, wal khalal wal itirabat, na yale mawazo ambayo mtu ambaye hawezi akapata solution yake. Kwa hiyo nakwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, utakapoifanyia kazi hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ukaitia ndani ya moyo wako, ukawa wewe alhamdulillah una vitu vitatu hivyo, basi ujue kwamba wewe Allah jalla wa ala ashakupa dunia na liyomo ndani ya hiyo dunia. Kwa hiyo la tanzur ila alghaniyi, usiwaangalie matajiri. Ayuha alfaqiru, ewe ya fakiri, usiwe na kawaida ya kuangalia fulani ana trilioni ngapi, fulani ana bilioni ngapi. Walakin, lakini undhuru ila man huwa afqaru minka, muangalie yule ambaye ni fakiri zaidi kuliko wewe. Itakapokuwa wewe umeshapata riziki yako ya leo alhamdulillah, lakini ujue kwamba kuna mwenzako mpaka hivi sasa hata chai hajanywa. Hili litakupeleka wewe utakuwa ni mcha Mungu. Wa idha kunta maridh, na itakapokuwa wewe ni mgonjwa, undhur ila man huwa amradu minka, undhur ila man huwa amradu minka, muangalie yule ambaye ni mgonjwa zaidi kuliko wewe, na wala usiwaangalie wale ambao walikuwa wazima. Kama wewe unaumwa na miguu lakini unatembea, kuna mwenzako anaumwa na miguu hata kutembea hawezi. Kama wewe unaumwa na miguu, kuna mwenzako hivi sasa ashaambiwa miguu yake yote miwili ikate. Wa idha kunta ma indaka sayara, na itakapokuwa wewe unalalamika mpaka leo sijapata usafiri wa gari, hunaka, basi tambua kwamba kuna mwenzako hivi sasa maftumul qadamaini, miguu yake miwili ishavimba, hawezi tena kutembea. Sasa je, Utamwangalia yule ambaye mwenye gari au utamwangalia yule ambaye alikuwa miguu yake imeshavimba hawezi kutembea? Ibadallah, enyi waja wa Allah jalla waala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuwekea kaida vile vile, akasema la tanzur ila man huwa, msimwangalie yule ambaye kwamba fawqa minkum au msimwangalie yule ambaye a'la minkum, yuko juu zaidi katika maisha kwenu nyinyi. Msimwangalie yule, usimwangalie fulani ana nyumba mbili, fulani ana gari mbili. Jiangalie, wanzur ila man huwa, na muangalie yule ambaye yuko chini katika maisha. Idha kunta indaka baitan, itakapokuwa wewe una nyumba ambayo ni nyumba ndogo ina vyumba viwili au vyumba vitatu, undhur ila man huwa, basi muangalie yule ambaye hana hata nyumba, anaishia maisha ya kukodi tu. Muangalie huyu. Hili litakupelekea wewe katika swala zima la kumcha Allah jalla waala, na utaondoka na masononeko ya kumshtaki Allah jalla waala kila siku. Ya man indahu sayara, ewe yule ambaye una gari au yule ambaye una chombo cha miguu, una chombo cha maringi mawili. Mathalan, Allah jalla waala amekupa chombo cha maringi mawili, basi usimwangalie yule ambaye mwenye gari, muangalie yule mwenye baskeli. Kwa hiyo tumshukuruni Allah jalla waala. Allah jalla waala anataka sisi tumshukuru katika hali yoyote ambayo mtu atakuwa nayo. Wala in, Allah anasema ikiwa mtashukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni. Kwa hiyo usisema maneno ambayo hatakiwi muumini kusema. Kuna mwingine anasema bora ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa binadamu Afrika. Na vile vile wakina mama na wahusia vile vile, ushkurullah, mshukuruni Allah jalla waala juu ya neema Allah aliyokupa ya hiyo ngozi yako. Usiwaangalie wale ambao Allah jalla waala amewapa ngozi nyeupe, ukatafuta mkorogo ukajipaka ili na wewe uwe mweupe kama wao. La, ushkurullah, mshukuru Allah jalla waala kwa neema yako hiyo Allah aliyokupa ya ngozi. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah inna Allaha huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan, wa usalli wa usallimu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, Allah jalla wa ala anasema katika kitabu chake, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, ama kwa hakika tumemuumba binadamu katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Kwa hiyo hadhihi al-aya ayuha al-ahibba, aya hii iqra'aha lishaitani, msomee shaitani kila mara anapokuletea usijidharau wewe mwenyewe ukasema, ah, mimi mbona niko hivi, wenzangu mbona wako vile, mimi mbona mweusi, wenzangu mbona wana rangi nzuri. Hii aya iqra'aha lishaitani, msomee shaitani ili asikushughulishe ukaja ukamdharau Allah jalla wa ala, mwisho ukajidharau ukajiona huna lolote lile katika maisha. Ayuha alahibba, Ar-ridha, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ar-ridha jannatu dunya, mtu kurizika na ile hali ambayo Allah jalla waala aliyokujalia, hiyo ndo jannatu dunya, hiyo ndo pepo ya duniani. Ukarizika na riziki yako ambayo Allah jalla waala amekupa. Hata baadhi ya watu watakudhania kwamba wewe ni maliku dunia, umeimiliki dunia kwa sababu ya aridha, kwa kile ambacho wewe unachopata unakirizika. Allah jalla waala atakupa aridha, mtu kurizika. Wa inshirahu sadr, na mtu akawa kifua chake hamchukii mtu, kwa sababu itakapokuwa wewe huriziki na kile ambacho kwamba kasama Allahu lak, Allah alichokupa, utaanza kumuuliza Allah maswali. Limadha auladi yamutun, kwa nini watoto wangu wanakufa? Mbona watoto wangu mie, mke wangu akipata ujauzito mimba zinatoka, huu mwaka wa 10 mmeoa sijapata kizazi. Yani Allah jalla waala unaanza kumuuliza maswali, limadha auladi yamutun, kwa nini watoto wangu wanakufa? Wa auladi ghairi, na watoto wa wenzangu, fi tariqi yalabuna, wanacheza wale pale, mpaka leo Allah hajanipa kizazi. Unamshtaki Allah jalla waala kwa sababu gani? Huangalii wale ambao wako chini yako. Na vile vile mtu anaweza akaangalia vile vile, limadha, Kwa nini mimi mpaka leo hii ma indi zauja, sijaoa? Kwa nini? Au mtu anaweza akamuuliza Allah jalla wa ala, limadha ma indi al-amal, mpaka leo mbona kwa nini Allah hajanipa kazi? Ah, huyo Mungu sana tuzalimia na nzulumu, mpaka leo kila siku naomba dua, mbona mpaka leo sijapoa? Huyo ni shetani, huyo ni shetani. Ayuha alahibba, fa alaika, basi izalimishe wewe Muislamu biridha, uwe unarizika bilqalil, na kile kidogo ambacho unachokipata rizika nacho hicho hicho. Aridha bilqalil, ukawa unarizika na kile kidogo ambacho Allah jalla waala anachokupa, basi wewe ujue unalo jambo kubwa ambalo watu wengi hawanalo. La takbalu rishwatan, kwa namna hiyo basi usichukue rushwa, kwa sababu kama utachukua rushwa utakuwa huriziki na kile na mshahara wako unaoupata. La takbalu rishwatan, basi usichukue rushwa. Idha kunta falimadha, basi kwa nini ayuha alahibba watu hawariziki na vile ambavyo Allah amewapa? Ayuha alahibba, ajabu shay'in fi hadhihi dunya huwa al-insan, kitu ambacho kinachostaajabisha zaidi katika ulimwengu huu ni binadamu. Tarahu, utamuona huyo binadamu, Allah jalla wa ala a'tahu rizqan, amempa riski nyingi, amempa riski. Elimu ni riski, wenyewe wanakuambia arrizqu sio lazima iwe ni malan, la, kad yakunu ilman rizq, yawezekana elimu uliokuwa nayo ni riski. Kad yakunu siha, yawezekana riski ikawa ni siha, uzima ambao unakuwa nao. Kad yakunu zawjatun salihatun rizqa, yawezekana ikawa mkeo mwema ambaye anakutii anakusikiliza ikawa ni riski vile vile. Basi anasema mshairi, anasema huyu shekhe, ajabu shay, kitu cha kustaajabisha katika ulimwengu huu ni al-insanu, ni binadamu. Tarahu, utamuona huyo binadamu, yamliku 10 milion, anamiliki zaidi ya bilioni ngapi katika kaunti yake. Wa maa dhalika yakhafu min alfaqr, basi pamoja na hivyo bado anaogopa umaskini. Yani mtu katika kaunti yake ana bilioni 2, bilioni 3, ana trilioni, bado hatoi zaka kwa sababu ya kuogopia ufakiri. Kwa hiyo ibadallah, enyi waja wa Allah, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ametuwekea sisi hizi kaida ambazo tunazo katika maisha yetu. Katika maradhi umwangalie yule ambaye amradu mink, ambaye ni mgonjwa zaidi kuliko wewe, na katika umaskini au katika hali iliyokuwa ngumu muangalie yule ambaye yuko juu zaidi kuliko wewe, na katika masuala ya mali, masuala ya mengineyo, basi muangalie yule ya chini yako, usiwaangalie wa juu tu. Hapo utajua kwamba Allah jalla wa ala amenipa neema ambazo kwamba wenzangu hakuwapa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala alihi Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.